Mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni Muislamu, nitakupa kitu cha ajabu kabisa na nitakupa mambo ambayo watu wengi sana walikuwa wakiyatafuta na wakiyataka. Katika ukurasa wa 51 kwenye kitabu chetu hichi cha Aunul Ulama Usalihin, ukurasa nambari 51, asema dua hii, asema lilmahabbati wa taskini zawjati hatta la takhruja min albaiti. Asema dua hii ukiifanyia kazi, lilmahabbati, kwanza inaongeza mapenzi katika ndoa, lakini pia wataskini zawjati, na dua hii inamtuliza mke, hatta la takhruj min albaiti, mpaka mkeo atakuwa hatoki nyumbani kwako. Ikiwa mkeo ana tabia kutoka nyumbani kwako mara kwa mara bila kuomba ruhusa, basi dua hii ukiitumia, ndugu yangu Muislamu, mwanamke huyu atakuwa hatoki ndani ya nyumba yako na atatulia na ndoa yako itasalimika. Lakini na wewe pia mke, ikiwa mume wako hana mapenzi na wewe, basi inshallah jilazimishe kuitumia dua hii. Ni nzuri kabisa kwa mwanamke na muhusu na mwanamume na muhusu katika ndoa. Ukitaka utulize ndoa yako, muishi vizuri katika ndoa yenu, mwanamke asiwe anatoka ndani mara kwa mara na mwanamume asiwe ana wanawake nje na kutoka sehemu za maskani mara kwa mara, basi mke au mume anatakiwa atumie dua hii ili Mwenyezi Mungu aijalie ndoa yake iwe na amani kabisa. Anasema taktubu hadhihi alayati fi waraqa, utaiandika aya hii katika karatasi. Nitaisoma hapa inshallah utaiona. Anasema taktubu hadhihi alayati fi waraqa, utaandika aya hii katika karatasi, kisha karatasi ile watudfana fil baiti, utaenda kuifukia katika nyumba yako, sehemu yako yoyote ya nje. Basi ukishaandika dua ile kwenye karatasi ile karatasi utaifukia katika nyumba yako, iwe ni nje, iwe ni sehemu yoyote ile. Kisha ukishafukia karatasi ile, watadau fawqaha hajaran thaqila, ukishaifukia juu pale utafunika na mchanga, kisha utaweka jiwe ambalo ni zito kabisa. Kwa utaandika aya hii na dua hii kwenye karatasi, kisha utaifukia katika nyumba yako, kisha utaweka juu yake jiwe zito. Dua yenyewe inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma harasta wa waqaita wa rabatta fulanat binta fulani. Yani unaandika lile jina la yule mkeo, na kama mke unaandika jina la yule mumeo. Kwa Allahumma harasta wa waqabta wa waqabta wa rabatta fulanata binta fulana. Hapo unaandika jina la yule mke au mume. Kisha hatta la takhruja min makaniha innahu ala raj'ihi laqadir fama lahu min quwwatin wala nasir. Hii ndio aya ambayo utaandika hapo. Asema unaandika hivi: Allahumma harasta wa waqaita wa rabatta fulanata binti fulanatan hatta la takhruja min makaniha innahu ala raj'ihi laqadir fama lahu min quwwatin wala nasir. Anasema jina bikum lafifan waqifwahum innahu mas'ulun fulanata binti fulanan hatta la takhruju min baitiha wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ndio dua ambayo utaandika kama unavyoiona hapa na kama nilivyoisoma. Inshallah khairi. Kama ndoa yako haitulii, kama mke wako hatulii, kama mume wako hatulii katika ndoa, basi inshallah iandike dua hii kwenye karatasi, alafu ifukie katika nyumba yako. Lakini lile jina la ule mume au mke basi lazima uliandike kwenye karatasi hii kwa uwezo wa Allah. Na aya hii ukiandika, Mwenyezi Mungu atajalia ndoa yako itatulia inshallah na maisha yataenda vizuri kabisa. Ukihitaji kuandikiwa dua hii, nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Mwenyezi Mungu atajalia kheri inshallah, ndoa yako itatulia na maisha yataenda vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu Wa ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.